Anazungumza nini Dotto Shabani kutokea pale Tanzania Prison? Bwana, mambo vipi? Salama, mambo yanakwenda?
Mungu anasaidia.
Maisha ya soka yanasemaje?
Tunapambana.
Wakwambia ndo maisha uliyoyachagua.
Yes.
Hakuna namna.
Yeah.
Bwana Dotto, tuambie safari yako ya soka ilikuwaje? Nyanyua maiki.
Yeah, nilipoanzia.
Yes, safari yako ya soka mpaka ulipo hapa Tanzania Prison kiufupi tu.
Okay. Mi kwenye ile kujitambua kwamba natakiwa kucheza mpira ilikuwa Morogoro, wilaya ya Kilosa, ndio nilipoanzia kucheza mpaka mimi ni askari.
Ndio.
Nilienda depo JKT mwaka 2015, 2016 nikaingia magereza, nikaja kucheza timu ya magereza Dar es Salaam. Nilicheza msimu mmoja nikachaguliwa kujiunga na Tanzania Prisons 2017 ndo mpaka leo.
Ndio. Ndio. Okay, tuambie Tanzania Prison mpaka sasa Dotto amenufaika nayo vipi?
Kunufaika
Kisoka zaidi yani. Tupo kisoka.
okay. Kunufaika ina kuingiza vitu vingi kwenye vipato, kujulikana na watu, maarufu, inaongeza mpaka heshima kwa familia.
Ndio.
Unapotokea kuna hadhi fulani unapewa.
Ndio. Bwana Dotto, tuambie kwenye mpira kuna mambo mengi sana. Bila shaka kila mtu anakuwa na historia yake. Mpaka sasa kuna historia ambayo wewe umejijengea, kesho na kesho kutwa unasema hiki kitu sitakuja kusahau kwenye soka.
Kitu ambacho sitokuja kusahau ni kuna mwaka fulani nilipata jeraha kubwa, nilikaa muda mrefu kiasi kwamba mpaka nikatolewa kwenye timu msimu mzima sikuwepo.
Okay.
Hiyo ndo ambayo sisahau.
Ndio. Hivi ukipata jeraha kwa namna moja au nyingine unaathirika kisaikolojia. Je, wewe uliwaza kwamba nitakuja kurudi kwenye soka tena?
Sikuwaza, ilikuwa yani nilikuwa napata maumivu makali. Sikujua kama nitarudi. Hata nilipoanza kucheza mpira sikutegemea kama nitarudishwa huko. Lakini nilikaa tu muda mfupi wakaniambia nahitajika kurudi kuendelea na timu.
Ndio. Bwana, tuzungumze unavyoiona NBC Premier League ya msimu huu. Kila mwaka tunavyozidi kwenda, mnazungumza ligi ni ngumu. Hii bila shaka inapelekea kuwa ligi yetu ya Tanzania kuwa bora zaidi namba 6. Ehe, upande wako unazungumzaje?
Kama ulivyotangulia kusema, ligi ngumu. Kila msimu unakuwa bora zaidi ya msimu ulioisha. Watu wanaboresha vikosi vyao, mbinu zinabadilika, ushindani unakuwa mkubwa, ligi inazidi kuwa ngumu.
Bwana, tuambie mchezaji wako nani pendwa zaidi katika NBC Premier League ya Tanzania?
Na mimi mchezaji wangu pendwa ni Vedastus Myambi.
Vedastus.
Yuko hapa center back ya.
Hujaenda mbali kabisa.
Ya, yuko hapa.
Kwa nini? Ni center back eh?
Namkubali. Yes, ni center back.
Kwa nini?
Ni mtu safi, namkubali, anacheza vizuri, muelewa hivyo.
Anaelewa lakini kwa unamu appreciate.
Yes, anajua.
Bwana, kitu gani tutoke kidogo kwenye soka? Anapendelea sana Dotto.
Ninachomwambia.
Tofauti na soka.
Napenda kuogelea.
Kama Kambale.
Ya, anapenda kuogelea.
Kwa hiyo Dotto na maji. Morogoro hakuna hata nani. Na no.
Lipo nani ubwawa Mindu.
Sasa leo ukiingia unazama.
Naweza kuogelea.
Unaweza kuogelea?
Ya.
Sasa samaki wengi, nyoka wengi kule.
Basi nitaogelea nikiwa Dar. Yes, napenda sana kuogelea. Huwa naenda kwenye swimming pool.
Mbeya zipo kule swimming.
Zipo ila baridi, kwa hiyo sipendelei.